Certificate.
Serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa inapanga kuanzisha mpango wa kutumia upya zaidi ya tani 3 za taka zinazokusanywa kila siku kuzalisha mbolea na nguvu za umeme. Aidha, zoezi la ukusanyaji taka na usafi limeboreshwa katika juhudi za kuimarisha ukusanyaji na utupaji wa taka jijini. Kulingana na waziri wa mazingira ya kaunti ya Nairobi, Maureen Njeri, zoezi hilo linafanyika sambamba na usafi wa kila siku unaotekelezwa na kikosi cha zaidi ya wanachama 4,000 na linaashiria mwanzo wa mpango mpana wa kuboresha mfumo wa usimamizi wa taka. Utekelezaji wa zoezi hilo unatarajiwa kuanza mnamo Aprili 1.
Cleanup that we are going to do this year in 2026. We have not held any other cleanup since the year began. Previously, we held some cleanups within CBD in 2025, but we have felt that now we need to increase the number of cleanups that we are going to do, not just in CBD, but across the sub-counties and in the wards. The whole idea today was for us to be able to come together as a team and to be able to see how best we can be able to clean CBD.
Wananchi wanaweza take responsibility ya cleanliness. Si lazima ikuwe ati ni county inafanya kazi peke yake. Sisi wenyewe kama wananchi, wafanyi biashara, mahali yote huko unaweza husika ku make sure ya kwamba CBD is clean. Wale ambaye mnakunywa soda, mnakula mahindi, mnatoa maswiti, mavitu kama hizo, maji unakunywa, unatupa chupa kwa barabara, tunakwambia leo si lazima ufanye hivyo. Tuko na dustbins zimewekwa kila mahali na County Government of Nairobi through the initiative ya Governor Sakaja. Na tunasema weka hiyo takataka yako kwa dustbin.